Andika nguvu ya kufungua. Tunaposema nguvu ya kufungua, maana yake kuna vitu vipo mateka bado. Kuna vitu vinashikiliwa na nguvu nyingine. Na hivyo vitu mpaka vimeshikiliwa, maana yake havina uwezo wa kutoka pale pale vilipo. Na ili viweze kutoka, inahitajika nguvu ya ziada kuja kuondoa. Kuna sehemu Yesu anasema alipopaa aliteka mateka, akagawa zile karama. Maana yake mpaka anasema alipopaa alikuwepo chini, akawa na uwezo wa kuchukua, akawa na uwezo wa kutoka. Alafu ndipo akawatoa na wengine. Tunaposema nguvu ya kufungua, kitu cha kwanza, hiyo nguvu ilianza kukufungua wewe. Huwezi ukasema una nguvu ya kufungua wengine wakati na wewe bado uko kwenye nini? Kwenye kifungo. Ni lazima hiyo nguvu iwe imeleta matokeo kwako kwanza. Ndiyo unakuwa na ujasiri wa kuweza kuapply kwa wengine. Tunaposema Yesu anaokoa ama jina lake linaokoa, lazima hilo jina limeleta matokeo kwako kwanza kabla hujaweza kuapply kwa mwingine. Watu wanaokuona wa leo na watu waliokuona miaka mitatu nyuma wana uwezo wa kuona mabadiliko kwako. Na wakikuuliza nini kimetokea, ni rahisi ukawaambia ni Yesu ameniokoa. Kwa sababu kuna matokeo wanayaona, si ndio? Na pia ni rahisi ukawashawishi ukasema kama mimi nimeweza kutoka, yule mlikuwa mnanijua, ilikuwa ukinisonya tu kofi, ukinisema tu kidogo ugomvi nimeununua, lakini leo hii unaweza ukanipiga singi, ukanitukana na kuangalia tu, afu unasema Baba wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ukianza kuona hivyo, means kuna nguvu ambayo imeleta mabadiliko kwako. Na kwa sababu hiyo, kama imeweza kukubadilisha wewe, ni rahisi hiyo nguvu ikambadilisha mwingine. Kama ulikuwa na nguvu za giza, alafu kuna nguvu ikafukuza zile nguvu za giza, ni rahisi wewe ukawa ambasada mzuri sana wa jina la Yesu kuwafungua wengine. Kwa sababu umeona kwako likifanya nini? Likifanya kazi. Unakuwa na uhakika kama kwangu mimi nilikuwa na mazagazaga. Na kuna watu wana mazagazaga. Kuna mtu ana kijiji anatembea nacho. Kama yule aliyekuwa na mapepo alikuwa anakaa wapi makaburini. Wanamuuliza nyinyi ni kina sisi ni jeshi region. Yaani mtu mmoja kajaza kikosi kama cha M23 anatembea nacho. Kuna watu ukiwafanyia deliverance unatoa pepo la kwanza, alafu anakuambia bado tuko wengi, tuko 150. Unasema Mungu wangu. Sasa ndo kwanza. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa na majeshi humo ndani na mazagazaga ukafunguliwa na sasa hivi unajisikia mwepesi, wewe ni mtu mzuri sana wa kuweza kwenda kuwafungua wengine. Na tukiangalia sisi kati yetu wengi tulikuwa tuna mazagazaga. Kama tuliombewa tukafunguliwa, ngoja nikwambie, ile ile nguvu ina uwezo wa kufanya kazi ndani yako. Una uwezo wa kutoka hapa na ukamwombea mtu mwenye mapepo na mapepo yakamwachia. Unaweza ukatoka hapa ukakutana na mchawi anayetaka kubadilika na ukambadilisha. Kwa sababu hiyo nguvu inafanya, kama imetenda kwako, ina uwezo kutoka kwako ikatenda kazi kwa mwingine. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni kama upepo. Upepo ukipita lazima ukupate. Ikikupata wewe itampata na mwingine. Kitu kimoja tu, hatuna confidence na nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yetu ama tumeipata.
Na kwenye hii conference nilisema niko kukuempower, sio kukupa nguvu. Nguvu tayari iko ndani yako. Kuempower, kukuwezesha uamini nguvu ya Mungu ndani yako, hata kama ni ndogo, ina uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tupo kwa kujifunza nguvu ya kufungua. Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa 19, tutaanza mstari wa 29. Kesho msikose jamani. Ibada ya kesho kuanzia saa 9. Kesho tutaanza saa 9 sababu ni weekend. Ibada ya impartation ni muhimu sana. Luka 19 kuanzia mstari wa 29 tutasoma. Tumefika wote? Tumefika wote? Kama hatujafika sema bado. Na kama tumefika tuseme tayari. Mstari wa 29 tuanze, nasema hivi: ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi. Biblia inasema alipokuwa anaelekea Yerusalemu, alifika katikati ya vijiji viwili. Na sehemu hiyo aliyofikia, Biblia inatueleza kabisa ilikuwa ni katika mlima wa Mizeituni. Alafu safari ilikuwa kuelekea Yerusalemu, kwa sababu muda wake wa kwenda kukamatwa na kuteswa ulikuwa unakaribia. Lakini ghafla alipofika, ametoka Bethfage anaelekea kijiji cha mbele kinaitwa Bethania. Akitoka Bethania aingie Yerusalemu. Ghafla wakati yupo katikati ya Bethfage na Bethania, ghafla akasimama Yesu. Ghafla akasema siendelee na safari. Akasema nitakaa hapa katika mlima wa Mizeituni. Alafu akachagua katika wanafunzi wake wawili, alikuwa na wanafunzi 12. Kwa hiyo akawachukua wanafunzi wawili akawatuma katika kijiji kinachofuata. Mstari wa 30 anasema akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabiri. Maana yake inawezekana kama walikuwa katikati ya Bethfage na Bethania, maana yake anawaambia nendeni mpaka kijiji cha mbele ambacho tunakiona ni Bethania. Nendeni. Swala la kujiuliza, kwa nini Yesu asimame asiendelee na safari? Ni kitu kikubwa sana cha kujiuliza. Nini kilichomsababisha atoke alipokuwa ametoka akapita vijiji vyote, lakini alipofika katikati ya hivi vijiji viwili Yesu hakutaka kuendelea na safari? Na kwa nini aweke stop katika mlima wa Mzeituni? Na kwa nini atume watu wawili? Ukianza kujiuliza maswali, kuna kitu kikubwa sana kinajifunua kwako. Maana yake Yesu hakupenda kuweka stop, hakupenda kusimama. Na Yesu hakupenda kuwatuma wanafunzi wake wawili. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, jana tulijifunza kuhusu kusikia sauti, kusikia na kuelewa sauti. Kwenye ulimwengu wa roho kuna sauti ilikuwa inapiga kelele. Na hiyo sauti ni sauti ya miaka 500 nyuma iliyomwambia hutakiwi kuingia Yerusalemu kama ambavyo unatakiwa kuingia. Means Yesu alikuwa tayari yupo katika level nyingine ya kuweza kuelewa na kusikia. Hiyo sauti haikuja alipokuwa kwenye vijiji vingine, lakini alipoanza kukaribia Yerusalemu na muda wake umefika, kwa sababu hii haikuwa safari yake ya kwanza Yesu kwenda Yerusalemu. Yerusalemu ameenda sana Yesu, lakini majira haya kuna kitu ndani yake kinamwambia hautakiwi kwenda kama ambavyo unaenda. Funga breki, simama. Na kuanzia sasa Tuma vijana wako waende kwanza mbele, kuna kitu unatakiwa kukifanya kabla hujaingia Yerusalemu. Hakuamua yeye, ila kuna kitu kinapiga kelele ndani yake, usiende na hiyo safari. Ndio maana jana nilifundisha kitu kikubwa sana, kama mlinielewa. Kusikia na kuelewa sauti ya Mungu ina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Vitu vingi ambavyo tunavitafuta ama tunavyo ama tunavipata, tayari kwenye ulimwengu wa roho hivyo vitu vilishatolewaga siku nyingi. Vinasubiriaga muda na wakati sahihi. Kwa hiyo tunawezekana tukaenda kinyume na miujiza yetu, sio kwamba Mungu hajasema, ila sisi hatukutaka kumsikia na kumwelewa Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mstari wa 30 anasema hivi, akisema nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu bado, mtu yeyote. Mfungueni mkamlete hapa. Na kama mtu akiwauliza mbona mnamfungua, semeni hivi, Bwana anamhitaji. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda wenyewe, walipokuwa wakimfungua mwanapunda wenyewe waliwaambia, mbona mnamfungua mwanapunda? Wakasema, Bwana ana haja naye. Sikiza, anakaribia kuingia Yerusalemu. Yesu kuna sauti inapiga kelele, na nimekwambia hiyo sauti imekaa miaka 500 nyuma. Inamwambia hivi, safari hii mwaka huu wa tatu hautaingia Yerusalemu kama ulivyokuwa unaingia na miguu. Safari hii unatakiwa ukiingia uingie na mwanapunda, tena umempanda mwanapunda. Alipokaribia mwaka wa tatu, sauti haikuja Yesu alipoanza kazi yake mwaka wa kwanza. Sauti haikuja Yesu alipokuwa mwaka wa pili. Sauti haikuja Yesu akiwa mwaka wa tatu mwezi wa sita. Sauti ilikuja mwishoni mwa miaka yake ya huduma anapoenda Yerusalemu, kwa sababu safari hii alipoingia kutoka tena. Kipindi hiki cha mwisho neno linakuja linamwambia hautakiwi kuingia kama ambavyo ulikuwa unaingia miaka yote. Ngoja nikurudishe nyuma. Fungua kitabu cha Zekaria. Zekaria mlango wa 9. Zekaria mlango wa 9. Ni kitabu cha mwisho mwisho, ni kitabu cha pili kutoka mwisho kwenye Agano la Kale. Kabla ya Malaki kuna Zekaria. Kwa hiyo nenda Agano lako la Kale, kitabu cha mwisho ni Malaki. Mtu wa pili kutoka Malaki. Anayemfuata Malaki nyuma, utampata Zekaria. Mlango wa 9, mstari wa 9. Tumefika wote? Tumefika wote? Kama tujafika tuseme tujafika. Tuliofika tuseme ndio. Mstari wa 9 anasema hivi, 9:9. Furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Zekaria aliprofesai juu ya mfalme anayetakiwa kuingia katika mji wa Yerusalemu. Na Yesu anaenda kuuawa. Kitendo cha Yesu kuuawa ni kitendo cha yeye kuapishwa kuwa mfalme katika ulimwengu wa roho. Alipomshinda akaketishwa, akapewa jina, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, akaketi juu sana, juu ya falme zote. Kwa hiyo Yesu hakuketishwa kabla hajafa. Yesu aliketishwa baada nini? Ya kufa. Ndio maana Biblia inaandika inasema ameketishwa juu sana, tumeketishwa juu sana. Alipoketi Kristo ndipo tulipoketi. Kwa hiyo kabla ya kuketishwa juu ya wafalme wote ni lazima Yesu aapishwe kuwa mfalme. Na njia ya Yesu kuapishwa ni njia ya mauti yake. Ushindi wetu sisi upo kupitia mauti yake, mauti ya damu yake. Kwa hiyo Yesu anatakiwa sasa hivi akaapishwe kuwa mfalme. Kwa hiyo namna anavyotakiwa kuingia Yerusalemu, hatakiwi kuingia Kama mtu, hatakiwi kuingia kama siku zote. Ngoja nikwambie, kipindi Magufuli, marehemu Magufuli kwa rais, alikuwa na makamu wake anaitwa nani? Usimwite Samia, sema mama dokta mheshimiwa. Naomba mimi peke yangu ndo nimetaja, wengine wote hawajataja vizuri. Kwa hiyo kama kuna uchaguzi nikumbukwe. Mama dokta mheshimiwa nani? Samia, si ndio? Ndiye alikuwa makamu. Namna alivyokuwa makamu, alivyokuwa anatembea, alivyokuwa analindwa ni tofauti na siku marehemu msiba ulipotokea, na yeye akaambiwa kuanzia sasa wewe ndiye rais wa nchi. Automatically kuna mamlaka ikabadilishwa, kuna ulinzi ukabadilishwa. Nadhani alikuwa Tanga, si ndio? Yani inatangazwa kwamba rais wa nchi sasa ni Mama Samia Suluhu Hassan, akiwa automatically protocol nzima ilifanya nini? Ilibadilishwa. Akiwa anatoka Tanga anakuja Dar es Salaam au anakuja Dodoma, haji kama makamu wa rais, anakuja kama rais wa nini? Wa nchi. Siku zote inawezekana akiwa akitoka Tanga anakuja kikawaida, lakini safari hii kwa sababu amekuwa rais wa nchi, kuna protocol inabadilika. Sasa hivi Yesu anaenda kuapishwa kama mfalme wa wafalme, inatakiwa protocol yake ibadilishwe. Hatakiwi kwenda kama alivyokuwa anaingia siku zote. Sasa hivi anatakiwa aingie na msafara. Sasa hivi anatakiwa kuingia na V8. Sasa hivi anatakiwa kuingia na mabodyguard. Sasa hivi mji unatakiwa umshangilie, umpokee kama mfalme, kwa sababu muda wake wa kuwa mfalme umefika. I prophesy over your life. Muda wako ukifika, hey, neno la ulimwengu wa roho kuwa mfalme likatimie kwenye maisha yako. Watu wakajue kuna mfalme anaingia. Watu wakajue kuna mkuu ameteuliwa. Katika ulimwengu wa roho hilo neno likapige kelele ndani yako. Majira yako yakibadilika na status yako ikabadilike. Majira yako yakibadilika, hadhi yako ikabadilike. Majira yako yakibadilika, maisha yako yakabadilike. Ukalisikie neno rohoni na likatokee mwilini. Ikawe kama nilivyotamka. Biblia inasema hivi, Zekaria akasema, e binti Sayuni shangilia, e binti Sayuni furahia, kwa sababu kuna mfalme anaingia kwako na ni mnyenyekevu. Lakini huyu mfalme atakuwa amepanda mwanapunda, hatoingia na farasi, ili Yerusalemu wajue wamempokea mfalme. Mfalme anayetakiwa kumiliki atakuwa amepanda aina ya usafiri inaitwa mwanapunda, na watu watashangilia, na ataingia Yerusalemu, hatoingia mji mwingine. Kwa hiyo Yesu wakati anatoka Bethfage anaenda Bethania, inawezekana hata yeye alikuwa hajui, lakini alipofika katika mlima wa Mizeituni kuna sauti ikapiga kelele ikamwambia, unaenda kuapishwa, hautakiwi kwenda ukiwa unatembea, unatakiwa uingie ukiwa juu ya punda. Na ndio maana jana nilifundisha nikakwambia kuisikia sauti ya Mungu na kuielewa ni kitu muhimu sana. Yesu hakuendeshwa na hisia za watu au wanafunzi wake. Sauti ndani yake ilimwambia stop. Stop. Una kijiji kimoja tu kabla ya kuingia Yerusalemu. Hutakiwi kuingia kama unavyoingia sasa hivi. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinatokea. Kutoka Zekaria mpaka Yesu ni miaka 500. Sema 500. Imagine neno la miaka 500 lipo linazunguka, linamsubiri mtu sahihi liweze kutokea kwenye maisha yake. Ulimwengu wa roho unaweza ukatamkwa neno miaka 1000 iliyopita, labda kwa mzee kina Materu. Walisema kizazi cha sita cha kina Materu mtu atatokea ni mfalme. Haimaanishi eza ulikuwepo au haujakuwepo, ile neno kwamba halipo. Hilo neno kwenye ulimwengu wa roho lipo, linasubiria mtoto wa kizazi cha sita.
Sasa inategemea uelewa na ufahamu wa huyu wa kizazi cha sita kwamba kuna neno lilitamkwa la kwamba mimi nitakuja kuwa rais wa hii nchi. Means usipoweza kulielewa neno, neno halijaondoka, neno lipo, lakini wewe umemiss opportunity. Yesu alikuwa na uwezo wa kusema siingii na punda. Kwanza status yangu mimi sio ya punda. Nimeinua watu, nimeinua vilema. Mimi natakiwa kupanda farasi wa gharama. Kumbe angepanda farasi kwenye ulimwengu wa roho angeonekana ni kama mtumwa na sio mfalme. Kwa sababu neno linamtaka apande kama nani? Kama mfalme, apande nani? Punda. So neno liliachiliwa, neno likawa linasubiri. Muda ulipofika, Yesu anatakiwa apande punda. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna mazingira punda akatafutwa. Kuna mazingira punda akawepo. Na Biblia imekuwa specific, inasema sio punda, ni mwana punda. Maana yake kuna mtu anaitwa Punda Yesu amesema amen. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vinatengenezeka. Kuna muujiza unatengenezeka ambao ni lazima mwanapunda awepo. Hey, kwa hiyo swala kujiuliza, aliyetengeneza muujiza wa mwanapunda ni Yesu, ni Zekaria? Zeka Yesu. Yani akisema Zekaria nimo, akisema Yesu nimo. Wanaosema Zeka Yesu wanyoshe mikono. Wanaosema Zekaria, yule amesema wote. Wanaosema Zekaria tunyoshe mikono. Maana yake 1 2 3 4 5 6 7 8. Wote tumesema Yesu ndo atengeneza muujiza, si ndio? Semeni ndio. Okay. Wakati Zekaria anasema kama Zekaria kutengeneza ule muujiza, manake neno la Zekaria lilikuwa sawa. Na Yesu kama sasa hivi anatengeneza muujiza, what if hakuna mwanapunda? What if mama mwenye mwanapunda ndo mjamzito sasa hivi? Mtoto atakuwa muda gani aweze kufika? Sikiza, katika ulimwengu wa roho kuna muujiza ama kuna neno linalotengeneza muujiza ambalo tayari lipo, linakusubiria wewe uweze kukaa kwenye nafasi litokee. Na pia wewe una mamlaka ya kutengeneza muujiza sasa kwa neno lako, na ukatengeneza miujiza kwenye vizazi vyako. Na ndio maana nikasema maneno yako yana nguvu sana. Yaani kama wewe umeshindwa kupanda ndege, tabiria juu ya watoto wako. Useme watoto wangu watapanda ndege kusafiri nchi za kimataifa. Ingawa mimi mama yao nimeshindwa, lakini watoto wangu hawatakaa kuwa watu wa kawaida. Watoto wangu katika, wewe ndio una mamlaka ya kuumba muujiza wa watoto wako baadaye. Watoto wangu watakuja kusoma shule za kimataifa. Wajukuu zangu za wangu watatu watakaa na watoto wa rais wa Marekani wa kipindi hicho. Unaongea wakati sasa hivi wewe unakaa Ndejengwa au unakaa Nara au Nkuhungu ama Ipagala. Una uwezo wa kutengeneza jambo la baadaye sana ukiwa sasa hivi. Zekaria analazimisha wakati ukifika wa mfalme anaitwa Yesu, mwanapunda awe ameshazaliwa, na kama ni mwaka mmoja ameshafikisha mwaka mmoja wa kuweza mtu kumpanda. Mwaka wa kwanza ukafika, miaka 100 ikavuka, miaka 200 ikavuka, miaka 400 ikavuka, mwaka wa 500 Biblia inasema it's about 500 years. Means ni kati ya miaka 500 inaendelea, haijafika 600 hapo about. Kwa hiyo mwaka uliokusudiwa, ghafla kuna mpunda akapata ujauzito. Inawezekana punda amepata ujauzito Yesu akiwa ni mwaka wake wa pili kihuduma. Lakini kuna punda akapata ujauzito. Punda alipopata ujauzito akazaa mwana. Alafu yule mwana akakaa mwaka mzima. Alafu ghafla Yesu anapofika anatakiwa kuingia, kuna neno linamwambia kuna mwanapunda tayari ameshaandaliwa. Unachotakiwa kulituma neno ili mwanapunda aweze kuja kwenye maisha yako. Wanangu, kuna maneno mengi, kuna miujiza mingi imeshatendeka ya kwetu. Tunachotakiwa kuwa na neno la kuweza kushusha hiyo miujiza iweze kutokea kwenye maisha yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kinywa chako kikawe na mamlaka ya kuvuta kila muujiza ambao upo katika ulimwengu wa roho. Ukawe na uwezo wa kutamka kusema mimi ni tajiri, na utajiri ukaje kwenye maisha yako. Ukawe na uwezo wa kusema hiki kiti ni cha kwangu, na hiko kitu ukapewe. Ukawe na uwezo wa kusema huyu mwanaume ni mume wangu, na ndoa itokee kwenye maisha yako. Uwe na uhakika kwamba kuna neno la muujiza limeshaachiliwa, ni mimi kuwa na nguvu ya kulisababisha litokee. Am I making sense? Ukiwa na uelewa huu, kuna vitu utakuwa unaviona unasema hiki ni cha kwangu, alafu unakaa kimya. Kuna watu wakigombana naye unawaambia hivi, sikiliza, ninawapeni siku hizi mbili, eza mwachane na mimi, kama mwachane na mimi inakula kwenu. Itatokeaje? Tokea yake unajua hivi, nimepewa mamlaka ya kufunga chochote cha mbinguni na duniani kimefungwa, nikikifungua chochote mbinguni na duniani maana yake hivi, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho tayari vipo vinasubiri oda yako. Unapotamka hivyo vitu, kama ni kufunga unavifunga, na kama kufungua unavifungua. Yesu hakuhitaji kutengeneza muujiza. Yesu alitakiwa kulitamka neno muujiza utokee. Kwa sababu kuna mtu Zekaria miaka 500 alifanya kazi kwa ajili ya Yesu aweze kutembea. Unajiuliza Godfrey amekuwaje amekuwa mtumishi wakati kwao hakuna historia ya mtumishi? Kuna siku nimuuliza mama, mama ilikuwaje? Anasema wakati ninawazaa, sisi tumezaliwa mapacha. Nilimwambia Mungu, hawa ni makuhani. Hawa ni makuhani. Hata iweje hawa ni makuhani katika nyumba yako. Fanya fanya utafanya, lakini hawa ni makuhani. Kulikuwa na neno. Hilo neno ni muujiza wa mama yangu alishautengeneza. Miaka 35 mbele, neno alilolisema mama likaanza kutokea kwenye maisha yangu. Ghafla nikianza kusoma neno, ninaanza kusikia sauti zinaongea kwenye masikio yangu. Siku ya kwanza siwezi kusahau. Mama ananiambia, "Jina, inabidi ufundishe fellowship." Nikamwambia mama, mimi nimetoka shuleni hapa. Nimetoka kumaliza kufanya research yangu, nadhani first degree. Nikamwambia mama, mimi nifundishe. Anasema utafundisha tu mwanangu, najua unaweza. I'm telling you, sikuwahi kufundisha. Kwanza nilikuwa na mwaka mzima sijasoma Biblia. Hivi nafungua Biblia namuona girlfriend wangu jina lake natokea hapo. Pia ananiambia, "Je, saa ngapi unakuja?" Alafu mama anataka nifanye nini? Nikafundishe. Kwa sababu mama amesema basi tafanya nini fanya. I'm telling you, the day nilishika ile Biblia, nakumbuka hilo somo mpaka leo. Nguvu ya ulimi. Siwezi kulisahau lile neno. Niliandika kwenye kidaftari, vile vidaftari vidogo. Niliandika nguvu ya ulimi. Ulimi ulivyokuwa una nguvu ya kuumba, kuharibu, kutengeneza. Siwezi kulisahau siku ya kwanza kwenye fellowship za zile nyumba kwa nyumba zile. Nyumbani kulikuwa kuna fellowship, nadhani mama siku ile alichoka. Akasema ngoja nimsekazie mzigo huyu, si kuhani huyu. That day ilifungua. Nilisimama kwenye ile fellowship, nguvu za Mungu zilizotembea. Kesho yake nikapewa vipindi, nilikipewa vipindi vya mwezi mzima kanisani niwe na ubiri. Yule ambaye hajawahi kufungua Biblia mwaka mzima. Muujiza kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa tayari. Kuna muda ulikuwa unanisubiria nianze kutamka vitu viweze kutokea. I prophesy to you. I prophesy to you. Kila neno ambalo unatakiwa kulifungua ukalifungue. Kila neno unalotakiwa kulitamka ukalitamke. Ukawe na nguvu ya kimamlaka kusema nina mamlaka ndani yangu. Sema chochote. Sema chochote kilichofungwa nina uwezo wa kukifungua, na chochote cha kufunga Nina uwezo wa kufunga katika jina la Yesu. Imekuwa. Biblia inasema hivi, Yesu akawatuma wanafunzi wawili. Nataka tuingie sasa. Yesu akatuma wanafunzi wawili, akasema nendeni mpaka kijiji kinachowakaribia, na mtakapokuwa mnakwenda kuna kitu mtakiona. Wanafunzi wa Yesu hawakusita kwenda kwa sababu kuna namna wameshamwamini mchungaji wao. Jana nilisema kondoo humsikia nani? Mchungaji. Ukiona humsikii mchungaji wako akikwambia funga ufunge, huyo sio mchungaji wako. Akikwambia omba uombe, huyo sio mchungaji wako. Na ngoja nikwambie, kama bado hauna mchungaji unaweza kumsikia, kuna muujiza unaukosa. Nilikwambia jana Samueli, mbali na mabaya ya Eli, Eli alikuwa na ufunguo kumfungulia nani? Samueli. Ingawa adhabu, yani Mungu anataka kuleta unabii kuhusu nyumba ya nani? Ya Eli. Lakini ndo Eli huyo huyo anatumika kumfungua Samueli. Alisikia neno la Mungu kuhusu mabaya ya nyumba yake. You better find your pastor. You better find very serious. Kwa sababu otherwise kuna sema hutasogea. Biblia inasema hivi, Yesu akawapeleka wanafunzi wake wawili. Akasema nendeni mpaka kwenye kijiji kile, mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni. Walipofika wakamkuta mwanapunda amefungwa. Biblia haisemi amefungwa kwenye nini. Inawezekana amefungwa kwenye mti, lakini ni mwanapunda. Hawa watu walikuwa na uwezo wa kumuona wakajua huyu ni mwanapunda na huyu ni mama wa punda. Hawakwenda kwa mama wa punda, walikwenda kwa mama punda. Wakalisikia neno kama Yesu alivyolisema. Sasa kwa mama mwenye punda au kwa mama ambaye ana mtoto punda ama kwa punda, kuna vitu vinawezekana vilikuwa vinatokea kwenye maisha yake na yeye hana majibu. Inawezekana katika ule mji kulikuwa kuna mama punda wengi. Hivi punda mke anaitwa mama punda? Na mtoto wangu anaitwa Genius. Yeye ana majina yake. Kuku anaita dadi kuku. Kuku jike anaita mami kuku. Na vifaranga anaita kaka kuku. Ana majina yake. Punda ni punda, si ndio? Tuseme punda mwanamke. Ngoja nikwambie. Kwa sababu alitakiwa kuzaa, kuna muda inawezekana huyu punda aliyekusudiwa kuzaa aina ya mtoto, mimba zilikuwa zinakataa kwake. Wakati Yesu yuko kwa baba yake bado mwaka wa 28, Yesu ana miaka 28, yule punda alikuwepo, lakini kila akitaka kupata mimba hapati mimba. Inawezekana mwenye punda akamchukua akampeleka kwa ma specialist, wanaitwa ma gynecology. Nimepatia dokta? Usitigishe hivi mwanangu, mimi sio dokta. Wewe kama nimepatia sema ndio, kama umesema baba umekosea. Wanaitwaje? Ah, ni gyno, so gyno. Lakini basi kuna G. Gynecology. Gyno. Inawezekana akampeleka kwa gyno. Gyno ana shida gani huyu? Anapima kila mirija, sema mirija ina flow vizuri. Si ndio? Ana hormone zimebalance. Lakini mimba afanye nini? Hashiki. Wakamtoa wakamleta kwa Pastor Godfrey. Nikaweka mikono, nikapaka mafuta, nikatamka. Nikiangalia mbona pepo hakuna, mbona mzimu hakuna, lakini mbona punda hashiki mimba? Kumbe katika ulimwengu wa roho, kilichokusudiwa na Mungu sio mpango wa mwanadamu kuweza kuharibu mpango wa Mungu, ila ni mpango wa Mungu kuweza kuleta matokeo katika muda uliokusudiwa. Kuna muda unaweza ukalazimisha vitu vitokee kwa wakati wako, lakini Mungu amekusudia kikubwa, haruhusu vitokee. Kuna muda inawezekana mwenye punda alitamani kumuuza yule punda kwa sababu anakula hazai, abebi nini?
Ujauzito. Lakini katika mapenzi ya Mungu, akimwangalia punda anamuona Yesu. Swala sio punda kubeba mimba, anayemchelewesha sio punda, anayemchelewesha kuna mtu anaitwa Yesu, bado hajatoka kwa baba yake aanze huduma. Kwa hiyo Mungu amereserve, amelizuia tumbo la huyu mama punda lisipate ujauzito katika muda huu, kwa sababu kuna muda unakusudiwa Yesu atakapokuja punda mtoto awe na mwaka mmoja. Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vimekushikilia visitokee. Kuna vitu unawezekana umefanyiwa kila kitu havitokei. Ninataka nikwambie, wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi. Hautatumia nguvu, hautatumia maombi, hautaombewa, hautakemewa, hautaenda kwa waganga, vitatokea tu. Mungu, waliokusudiwa mwaka huu wabebe mimba wakabebe mimba. Waliokusudiwa kujenga wakajenge. Waliokusudiwa pandishwe vyeo wakapandishwe vyeo. Waliokusudiwa waingie kwenye ndoa waingie kwenye ndoa. Waliokusudiwa katika wakati wa Mungu vitokee, vikatokee kwenye maisha yao. Sio kwa sababu ya mwanadamu, ni kwa sababu muda wa Yesu kuweza kukutumia umefika. Ibra suta ya manda. Hii! Nilikuwa nasoma nasema, Mungu wangu, huyu punda, inawezekana kuna marafiki wa punda wanaanza kumsema vibaya, wewe tasa. Na yeye akijifikiria anasema kweli mimi tasa, sina nini? Sina uzao. Wanamwambia wewe huna elimu, hutakiwi kukaa katika hiyo ofisi. Na kweli akiangalia ni form 4 failure, darasa la 7 lenyewe amemaliza, aenda kufanya mtihani kwa sababu waliambiwa kuna chakula baada ya break. Alikuwa hataki hata kufanya mtihani wa darasa la ngapi? La 7. Maneno yote ameambiwa, maneno yote mabaya ameambiwa. Kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu amechagua zizi moja tu katika Yerusalemu atoke punda. Sikiliza, Mungu amechagua nyumba moja tu atoke mtumishi wake. Mungu amechagua nyumba moja tu atoke dokta. Mungu amechagua nyumba moja tu atoke profesa. Mungu amechagua nyumba moja tu atoke nabii wake. Sio swala la mazingira, sio swala baba yangu ni nani, sio swala mama yangu ni nani, sio swala nani ananijua nani anijui. Wakati wa Mungu ukifika, muujiza wako lazima utokee. Mashoga zake wakaanza kumcheka, ikaonekana hana faida, hana faida. Unajua ukiona kuku ambaye hatagi, kinachofuata sikukuu iliyokuwa karibu, yeye ni lazima ale kitu, lazima atolewe nini? Sadaka, kwa sababu hana faida. Sikiza, hata Hana alikuwa na mama rafiki yake anaitwa nani? Penina. Penina alikuwa na uzao. Kumbe Mungu alireserve tumbo la Hana kwa nabii mkubwa wa nchi kuweza kuzaliwa. Sikiza, aliyekuwa anazuia muujiza wa Hana ni Eli. Do you know that? Do you know that? Makosa ya Eli, watoto wake, kwa sababu ilitakiwa hivi, familia ya kikuhani ilikuwa na tabia ya kurithisha watoto. Kwa hiyo ilitakiwa Eli akifa, mtoto wake kati ya Hofni ama Finehasi mmojawapo aje kuwa kuhani. Mungu alishawakataa watoto wa nani? Wa Eli, kwa sababu walikuwa wanachafua madhabahu. Mungu alipoona hivyo, kuna tumbo akaliandaa. Siku zote Mungu ana backup. Ukiona wewe umtumikie Mungu, je, kuna mtu anaenda kuzaliwa kutoka kwenye utasa. Ukiona umtumikie Mungu, kuna mlevi ataenda kuinuliwa bakwa, lazima aache pombe aje kuhubiria watu wa Mungu. Ukiona umtumikie Mungu, kuna machangudo wako pale mbele sasa hivi. Kuna mmoja ulimuona pale na inawezekana ulimnunua. Utashangaa ghafla na kuhubiria injili, utakuwa unaangalia chini. Mungu ana vyombo wapendwa. Mungu hajaishiwa watu bado. Na Mungu akiishiwa kabisa atamchukua paka, siku atasimama hapa paka anatoa sauti. Kama unabisha kamuulize Balaam. Alikuwa na punda, anamlazimisha kwenda. Punda alitoa sauti, Balaam alisikia sauti ya Mungu. Mungu hajaishiwa bado. Mungu hajaishiwa bado. Na ndio maana ukipata uwezo wa kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa nini? Kwa nguvu zako zote. Kwa sababu Mungu ana reserve, yani Mungu ana reserve mpaka reserve reserve. Kuna watu wanakufa bado wako kwenye reserve. Hivi unajuaga kwenye mechi, kwenye hizi timu kuna watu wanakuaga wanasajiliwa na Yanga au Simba.
Hivi kwa nini nimeanza jana? Ila jana jamani, bahati mbaya. Hivi kwa nini nimeleta hili swala hapa? Kuna watu wanasajiliwa kwenye hizi timu. Ni amesajiliwa lakini hajawahi kucheza mpira. Mpaka anauzwa, tunasema ni amesajiliwa na Simba lakini hajawahi kucheza mechi hata hii moja. Ndani wanacheza wachezaji 10 na ngapi? 11 tu, si ndio? Lakini nje kuna wachezaji timu mbili. Yaani kuna timu nyingine 11 na kuna timu kama hiyo 11. Maanake kuna watu wanaweza wakawa reserve na wana viwango vyote lakini hawapati namba. Kwa hiyo wewe ulikuwepo umepata namba, ukidengua unatolewa, kuna reserve wanasubiria. Sikiliza, kwenye ufalme wa Mungu, Mungu ana reserve mpaka reserve wanaokufaga bado hajacheza mechi. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Tunatakiwa kung'ang'ania kwa Mungu. Ukiwa ni mtoaji, toa, kwa sababu usipotoa Mungu ana reserve ya watu watakaokuja kumtolea. Ukiwa muombaji, omba, kwa sababu usipoomba Mungu ana reserve, na hizo reserve zingine mpaka zinakufa bado hazijaweza kufanya, kwa sababu Mungu ana reserve. Ulipofika mwaka wa 30, kuna dalili zikaanza kuonekana kwa huyu mama punda, kama vile kuna dalili za ujauzito afu hakuna, kama vile ananenepa mara anapungua. Mwaka wa 32 wa Yesu, ghafla mimba ikatokea kwa punda. Ghafla yule punda ambaye alikuwa hazai miaka yote akashika ujauzito. Sikiliza, sio kwa sababu yake. Uje, kuna watu muujiza ukitokeaga unajionaga kama wewe. Nataka nikwambie sio wewe. Kuna kusudi la Mungu linalotakiwa kutumika, kutokea, wewe unatumika. Ukielewa hii siri utamheshimu Mungu kuliko kitu kingine chochote. Utaona hakuna jambo linalotokea kimuujiza, kibahati. Kila kitu kinatokea kutokana na mpango wa Mungu. Mwaka wa 32 mama akashika ujauzito. Mwaka wa 33 mtoto akazaliwa. Mtoto akakua, alafu mtoto akakaa. Sikiza, story ya mama ikaisha. Mwenye punda hajui muujiza uliotokea kwenye punda wake. Ukimwambia hivi, punda wako ameshika ujauzito kwa sababu kuna Yesu anatakiwa kuja kumtumia, atakukatalia. Ukimwambia punda wako alifungwa miaka 500 nyuma kwa sababu kuna mtu anatakiwa kuja kumtumia sasa hivi, atakataa. Ndio maana nikikwambia wewe kwamba kinachokutesa ni mzimu wa babu yako uliokuwepo miaka 1000 nyuma, utaniambia God, Pastor Godfrey, what you are talking is a liar. Ni uongo. Lakini kwenye ulimwengu wa kama Yesu chochote anachokifanya ni unabii wa miaka 500. Means kuna watu sasa hivi mpo mnatembelea na unabii wao wa Baali wa kwenu wa miaka 500 nyuma. Ndio maana leo tunaomba, leo tunavunja, leo tunafukuza hizo nguvu. Akazaliwa mtoto wa punda. Mtoto wa punda akakua. Mtoto wa punda akaanza kuona wenzake wanafanya biashara, lakini akishika biashara, biashara haiendi. Akaanza kuona wenzake wanaajiriwa, lakini yeye akitaka kutafuta ajira hapati. Akaanza kuona wenzake wanaenda mjini, wanaenda disco, wanarudi wanachangamka. Wanasema leo ilikuwa balaa, DJ alipiga nyimbo leo yani kama zote. Lakini kila akijaribu kwenda, moyo unakuwa mgumu, hawezi kwenda disco. Kuna muda wenzake wanapata maboyfriend, naye anatamani kutafuta boyfriend, lakini kile boyfriend akimtafuta anamwambia bwana toka, unanuka mdomo. Anaenda kweli nanuka mdomo, hanuki mdomo. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho hautakiwi kwenda kufanya hivyo vitu, kwa sababu utakuwa mbali na muujiza unapotakiwa kutoka. Mungu anakutengenezea visa usiweze kukubalika ili uweze kukaa sehemu Yesu akukute. Kuna vitu kwako vinawezekana visisogee, kwa wengine vikasogea. Ninataka nikuambie you are in the right direction. Kuna vitu unajaribu kufanya havitokei. Kuna muda mwingine unajipenyeza, unataka kujipenyeza basi, lakini hakuna anayekushika. Nataka nikwambie, don't do that. You just wait.
Wakati wa Mungu ukifika, aliyekusudiwa atatokeza tu. Wakati yule punda yuko tu na mama yake haendi sehemu. Kuna vijana wengine punda wanamdharau punda. Wanasema huyu mtoto wa mama, sio mjanja kama sisi. Sikiliza, hawakumbeba mfalme katika maisha yao yote. Yule yule waliosema ni mjinga, yule yule waliyemdharau, kuna siku walitamani kupata meseji yake. Kuna siku walitamani hata awapigie simu awaambie habari zenu. Kuna watu walianza kutoka wakasema tunamjua punda, punda tuliishi naye mtaa mmoja. Watasahau kusema tulikuwa tunamdharau punda. Punda alikuwa mtu wa ajabu. Ni kwa sababu sasa hivi status yako ni status ya mfalme, sio status tena ya kwao. Status yako ni kukaa na wakuu, sio kukaa na watu wa kawaida. Status yako imebadilika ghafla kwa sababu ulielewa sauti ya Mungu, ukakaa kwenye kusudi la Mungu. Haikujali ni miaka mingapi, haikujali nini kitakudisqualify. Uliamua kutulia, na ulipotulia, wakati wa Mungu ulipokuja, ulikukuta uko kwenye sehemu sahihi. Nataka niwaambie wanangu, it's just a matter of time. It's just the matter of time. It's just the matter of time. Na ndio maana yoyote Mungu aliyenipa mimi kwangu kama mtoto wangu simdharau. Kwa sababu I know it's just the matter of time. Status yake itabadilika. Huyu mtu hatakuwa mtu wa kawaida. Huyu ni punda anayesubiria muda aweze kuzaa mwanapunda. Na mwanapunda anamsubiria Yesu aweze kusogea kuingia mjini na mfalme. Ni swala la muda, watoto wangu. Ninatabiri juu yenu wote mtaketishwa na wakuu. Mtaketishwa na wakuu. Wanaotakiwa kukaa kwenye ukuu wa biashara mtakaa. Wanaotakiwa kukaa kwenye ukuu wa kilimo mtakaa. Wanaotakiwa kukaa kwenye ukuu wa maduka mtakaa. Wanaotakiwa kukaa kwenye ukuu wa namna yoyote mtakaa. Ni swala la muda, mfalme anakuja kwako. Hii satire. When you understand, you know it. Kuna muda mwingine sio pressure itakuendesha. Kuna muda mwingine ni Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna vitu vinaweza vikatokea ukasikia pressure ya watu. Ninachokuombea ni kuambia Mungu mpe utulivu huyu mtu, kwa sababu bado yuko sehemu sahihi. Anasema hakuna atakayemtumikia, hakuna atakayemtumikia akamwacha. Anasema atamheshimu. Sio wanadamu watakao kuheshimu, ni Mungu ndiye atakaye kuheshimu. Kuna kitu kikatokea. Zakaria, sikiliza. Zakaria alisema hivi. Tusome Zakaria. Alisema hivi. Zakaria alisema hivi, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme anakuja kwako, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwana wa punda, mtoto wa punda. Sikiliza, Zakaria alichokitabiria na kilichotokea kwa Yesu, kuna vitu vinagongana. Sio kama mmekiona. Kuna mtu amekiona? Zakaria alisema hivi, atapanda mwanapunda. Lakini muda unaotakiwa Yesu ampande mwanapunda, Yesu hakumkuta mwanapunda yuko wazi. Alimkuta mwanapunda amefungwa. Sio kama umekiona. Unabii wa Zekaria unasema utapanda mwanapunda, siye mwanapunda aliyefungwa. Na muda ulipofika mwanapunda alikuwepo, lakini Yesu hamuoni mwanapunda, anamuona mwanapunda aliyefungwa. Siku zote wakati neno limeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, shetani naye analisikia. Nguvu za giza pia zinasikia. Na kazi ya nguvu za giza ni kuweka kikwazo Kile cha kimungu kilichokusudiwa kisiweze kutokea. Kwa hiyo swala sio unabii wa Zekaria. Nabii Zekaria alishasema lazima utapanda mwanapunda, lakini muda ulipofika mwanapunda aliyekusudiwa shetani akamkamata. Means inawezekana kabisa Mungu amekusudia ufanye jambo fulani, Mungu amekusudia uanzishe kitu fulani na ni majira yako, lakini kwa sababu adui yetu ni mshindani wetu, kitu anachokifanya ni kuweka block kwenye kile kile. Unasema mbona niliambiwa kitatokea hiki? Mbona niliambiwa nitashika hiki? Mbona niliambiwa nitakifanya hiki na kitafanikiwa? Mbona hakiendi kama nilivyoambiwa? Sikiliza, kuna swala la neno kuachiliwa, lakini kuna swala la wewe kulipigania neno liweze kutokea. Yesu anaona katika ulimwengu wa roho kwamba huyu ndiye punda aliyekusudiwa, huyu ndiye mwanapunda anayetakiwa kumkamata na kumpanda. Lakini kwenye ulimwengu wa roho shetani amemkusudia asiweze kupandwa. Kwa hiyo Yesu anachokifanya, anawatuma wanafunzi wake, alafu kuna neno anawapa, kuna mamlaka anawapa. Anasema hivi, nendeni mpaka kwenye kijiji kile ambacho kiko mbele yenu, mtamkuta mwanapunda, mfungueni. Kwa hiyo wanafunzi wanatoka kwa Yesu wakiwa wana mamlaka ya kufungua mwanapunda. Wanatoka wakiwa na neno lenye mamlaka. Wanatoka wakiwa wamejazwa nguvu. Wanatoka chochote watakachokutana nacho hakitawatisha, kwa sababu wana neno la kufungua. Kilichokusudiwa kitokee, kinatakiwa kitokee kwa lazima. Punda lazima Yesu ampande, lakini punda amefungwa. Ndio maana leo nilisema, leo ni siku ya kupata nguvu ya kufungua. Kuna vitu vyetu vimeshaachiliwa, tunatakiwa kuvikamata, na majira yamefika, lakini kuna mtu amevikamatia. Kuna majibu yetu tayari yameshaachiliwa, lakini kuna nguvu za giza zinashikilia. Kushikilia kwa nguvu za giza sio kwamba sio cha kwetu, ni cha kwetu. Tunachotakiwa kukifanya ni kupress. Tunazidi kuomba, tunazidi kuomba. Tunapozidi kuomba na kutamka, kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinaanza kuachia. Vikianza kuachia, kilichokusudiwa kuja kwenye maisha yako kinaanza kutokea. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu umeomba, umepress. Yesu anawaambia, nendeni mfungueni. Nendeni mfungueni. Nendeni mfungueni. Kuna biashara unatakiwa kufungua kwa sababu majira yake yamefika. Kuna ndoa unatakiwa kufungua kwa sababu majira yake yamefika. Kuna ndugu zako unatakiwa kufungua kwa sababu majira yake yamefika. Lakini unatakiwa kumfungua kaka yako, sasa hivi yuko baa, anabebwa kuleta nyumbani. Alafu Mungu anasema ni wakati wa kakako kuokoka. Unatakiwa kuingia kwenye ndoa. Mdada unatakiwa kumuoa. Ndio alitoaga ushuhuda mbele akasema, wakaka wote na wapeni warning, msinifuate sasa hivi, mimi sitaki. Unasema Mungu wangu, huyu dada ndo natakiwa kumuoa sasa hivi. Na ameshatoa nini? Warning, angalizo. Na mkileta mchezo na wapelekeni kwa baba yangu. Hey. Adui anajua majira uliokusudiwa. Sikiliza. Ninataka kuamini wiki moja nyuma mwanapunda kufungwa. Ila siku Yesu anosema anataka mwanapunda, mwanapunda akafungwa. Haujawahi kuonaga kabla hujataka kuolewa ulikuwa unahangaishwa na makaka mpaka yani wewe mwenyewe simu yako na block. Yaani namba yako unaiblock. Sio una block wao. Namba yako unafanya nini? Unaiblock. Yaani wewe mwenyewe usijipate. Yaani kidogo tu. Hamisi huyo. France una majina yote. Na ili baba yako anakaguaga simu asijue anasema huyu mpiga blush, muosha ng'ombe, muosha gari. Kumbe unawajua. Kipindi ambacho bado majira hajafika hakukuwa na shida. Kipindi majira yako yamefika, hata yule Hamisi unayemtafuta anakukimbia. Ni kwa sababu adui anajua ni majira ya Yesu kumpanda punda, tutamfunga punda.
Kuna muda Yesu, no, Daniel, Biblia inasema aliomba na sio kwamba Mungu hakujibu, si ndio? Biblia inasema hivi, tangu siku ya kwanza ulipoutia ufahamu wako, si ndio? Maombi yako ni nini? Yalisikiwa. Na Daniel ulijibiwa. Lakini Daniel aliomba siku ngapi? 21. Anaomba nini? Sio kwamba Mungu ndo anamjibu siku ya Biblia inasema tangu siku ya kwanza majibu yako yalishaachiliwa. Lakini kuna wafalme kazi yao ni kuzuia majibu ya watoto wa Mungu. Danieli anatakiwa kupata majibu yake siku ya kwanza, siku ya kwanza. Lakini nguvu za giza ziruhusu upate. Kuna namna lazima ujue kabisa hapa ni hii ni vita. Na hii vita ni kiomba, sio tu kuomba. Kuna muda mwingine sitaki kuomba, kuna muda mwingine natakiwa kukomandi aina ya malaika waingie kupigana aina ya vita. Kuna muda unamlazimisha Mikaeli. Unasema Mikaeli na jeshi lako, Mikaeli na upanga wako, ingia kazini. Kwa sababu kuna aina ya falme zinatakiwa kupigana na sio mimi tena, zinatakiwa aina ya malaika wapigane na hizo aina ya nguvu ya giza. Kuna muda unatakiwa kupress kwa sababu huyo punda ni wa kwako. Sikiza, Yesu hakutaka mwanapunda mwingine. Yesu alitaka mwanapunda aliyefungwa. Sikiza, Yesu hataki ukawe mwalimu wa kuajiliwa. Yesu anataka ukawe mfanyabiashara. Na kwenye biashara, kila biashara unayoanzisha unapata hasara, lakini kwenye ualimu unapata mshahara kila mwisho wa mwezi. Yesu hataki ukapate mshahara wa mwisho wa mwezi. Yesu anataka ukae kwenye biashara ile ile inayokupa hasara, ndio hiyo hiyo unatakiwa kukaa. Na mwingine kwenye kazi hiyo hiyo ndio Yesu anataka ukae kwenye ofisi hiyo, usiandike barua ya kuresign. Kwa sababu sikiza, adui anaona mwakani kuna promotion inatokea, kuna nafasi unatakiwa kukaa, anakufunga hapa kwa kukuletea bosi ambaye hakupendi kabisa, tena anakuondoa kwenye ofisi. Ukianza kuona majira yangu yametokea na nimepata neno la mwaka huu, nimetabiriwa, lakini mbona vita inaongezeka? Sikiza, wamefunga usiweze kusogea, kusudi la Mungu lisitokee. Na ukisoma hapo hapo kwenye Luka 10, is that 10? Ni Luka ngapi? 19. Angalia kitu kinachotokea. Mstari wa 33. Luka 19:33. Anasema na walipokuwa wakimfungua, sikiliza, walipokuwa wakimfungua. Yesu alikuwa anajua aina ya nguvu ya giza peke yake kuomba hawezi. Usijifanye mwamba sana wewe, kila maombi unakomaa mwenyewe. Ndugu yangu utapigwa. Yesu alikuwa na uwezo kumtuma mtu huyu mmoja, lakini kwa aina ya kifungo kilichokuwepo, Yesu akasema mtu mmoja atakiwe, lazima ni watume wangapi? Sikiza, kuwa unajua vita gani uombe peke yako, vita gani uombe na wana kikundi, vita gani ukamshirikishe baba yako. Sijui kama naeleweka. Kuna vita ni ya level yako, omba mwenyewe. Kuna vita sio ya level yako, unahitajika watu wengine watatu muombe pamoja, msukume pamoja. Kuna jambo unaliona kabisa, mimi kwangu ajira ni issue. Tafuta watu waombaji na wewe, pambana, kwa sababu wewe ushakamatwa. Na kuna muda hata nyinyi hamwezi sema hii ngoma tupeke kwa baba. Baba, hebu tusaidie tuombe pamoja. Biblia inasema hivi, na walipo, usisahau hilo neno, na walipokuwa wakimfungua, angalia kinachotokea. Mwanapunda wenyewe, hey, nilisoma nilishangaa. Wenyewe waliwaambia. Sikiliza, kuna punda au kuna, no, kuna mwanapunda au kuna wanapunda? Mwanapunda ni? Kwa hiyo tunategemea mmiliki awe. Kwa nini Biblia inasema na wenyewe? Means ni mwanapunda mmoja lakini ameshikiliwa na ngapi? Na wengine, naomba tusita haraka haraka. Alafu na punda mmoja. Punda njoo, sababu wewe ni mwenye ni punda. Meza watu sita hajatimia, basi hata watatu tu. Huyu ndo punda. Huyu tunamuitaga punda wa Yesu. Akae hapa.
Kila mtu ashike sehemu anapoweza kushika. Kama kwenye mkono mwingine asishike mkono. Alafu punda jaribu kwenda. You see? Yule punda, Biblia inasema hivi, wenyewe. Kwa hiyo yupo aliyemshika mguu, yupo aliyemshika kichwa, yuko aliyemshika mkono, yuko aliyemshika mkia, yuko aliyemshika kiuno. Manake anaposema amefungwa, hakufungwa na mtu mmoja. Manake kuna nguvu za giza nyingi zimekukamata ama zimekushikilia ama zimewashikilia. Na unapojaribu kutoka, unaombea kichwa, kichwa kinafunguliwa, lakini mkono hujafunguliwa. Bado uko pale pale. Unaombea mkono, lakini bado kuna mguu umeshikiliwa, bado uko pale pale. Na ndio maana nasema deliverance sio kitu cha siku moja. Inawezekana ukaombewa leo ukafunguliwa uchumi, lakini bado ndoa imeshikiliwa. Haimaanishi haujafunguliwa. Kuna kitu kimoja kimefunguliwa, kingine bado kinahitaji nguvu. Na ndio maana Yesu anawatuma wawili ili kila mmoja aweze kumfungua kwa muda wake. Mwingine amfungue kichwa, kama hapa anasema kwa mamlaka ya jina la Yesu anaachia, kwa mamlaka ya jina la Yesu anaachia, kwa mamlaka ya jina la Yesu anaachia. Alafu punda anakuwa huru kwa ajili ya kazi ya Mungu inayomkabili mbele yake. Tunapoomba kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho vinakuachia. Kila siku unahitaji nguvu mpya ya kuachia baadhi ya mamlaka ambayo iko ndani yako. Na ndio maana usiseme nilipookoka yote yaliisha. Ulipookoka umehamishwa kuwa punda wa Yesu, lakini kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Tunatakiwa tuanze kukuombea uchumi wako tuukomboe, kazi yako tukomboe, uzao wako tukomboe, mume wako tumkomboe, watoto wako tuwakomboe, kila kitu chako tukikomboe. Kabla mfalme hajaanza kukutumia, unahitajika kuwa punda uliye huru na sio punda uliyefungwa. Manake otherwise inawezekana unaenda kwa Yesu lakini mguu umefungwa. Kama ulifungwa kwenye kiti unaenda kwa Yesu, Yesu anakupanda lakini kiti kimefanya kimekushikilia. Unaenda lakini kuna tabia zimekushikilia, kwa sababu bado kuna nguvu ilitakiwa kutumika kukufungua. Hiyo nguvu haikuwepo. Yesu anaposema nimewatuma wawili, manake anaonyesha aina ya mamlaka kwamba ninatumia mamlaka kubwa zaidi kuweza kumfungua mwanapunda ninayemtaka. Mtu yoyote anayetakiwa na Mungu, kuna nguvu za Mungu nyingi kwa ajili ya kukufungua. Na jioni ya leo nataka nikwambie kuna nguvu za Mungu nyingi ambazo ziko mahali hapa. Kuna malaika wako mahali hapa kwa sababu wanahitaji kukufungua wewe ili na wewe ukawafungue wengine. Kuna muda Yesu alikuwa anaenda kwenye mji mmoja unaitwa Wagerasi. Wagerasi. Yes. Alikuwa anaenda kwa Wagerasi. Biblia inasema walipofika kwa Wagerasi, akatokea mtu ana mapepo mengi, akatokea katika njia ya makaburi. Ukisoma ile habari, soma vizuri. Siku zote unapopanda kwenye chombo fulani kuna feri ya kufikia. Yaani huwezi ukaenda pale Dar es Salaam pale Kivukoni, si ndio? Wewe ukapanda boti uende Kigamboni, alafu unapotakiwa kwenda kushuka, boti ikaenda kule Nevi, unaambiwa shuka hapa. Manake Yesu walipopanda walipanda sehemu sahihi, na walipokuwa wanaenda kushukia ilitakiwa wakashukie sehemu sahihi. Lakini ghafla chombo chao kikaanza kupelekwa makaburini. Sio kama umenotice. Chombo hakikupelekwa feri walipotakiwa kushuka kina Yesu. Chombo kikapelekwa sehemu ambapo kuna mtu ana nguvu za giza. Na Biblia inasema watu walikuwa hawapiti katika njia ile kwa sababu walikuwa wanamuogopa yule jamaa. Yule jamaa alikuwa anajikatakata, wamemfunga minyororo anaikata. Na hakai sehemu nyingine, anakaa katika makaburi. Na Yesu akasema hivi, natakiwa twende katika hiyo ng'ambo, naenda kufanya nini kuambia? Kwa sababu angewaambia wanafunzi wake wasingeenda naye. Kwa sababu wanajua historia ya mtu ambaye yupo katika ile nchi. Kwa hiyo Yesu alimute ili aende nao wakaone kinachoenda kutokea. Kuna muujiza mwingine Mungu hataki ufungue mdomo. Ukifungua mdomo kuna sehemu ufiki. Muujiza unaharibika njiani.
Kuna vitu vingine ni vya kwako ndani kuviombea mpaka vitokee. Kwa sababu ukianza kuombea kuna muujiza unauharibu. Kuna vitu vingine unatakiwa kuvifungua wewe bila kumwambia hata pasta wako. Ni vita ya kwako kuiombea mpaka vitu viweze kutokea. Biblia inasema walipofika katika pwani ya Wagerasi, waliposhuka walishukia makaburini. Akatokea yule mtu na hasira. Sikiza. Akamwambia, mmekuja kufanya nini? Yesu akamwambia, wewe ni nani? Anasema sisi ni wengi. Tunaitwa nani? Legion. Si ndio? Maana yake tuko wengi. Ni jeshi, tuko wengi. Swala kujiuliza, wako wengi alafu wako makaburini. Makaburini wanafanya nini? Maana yake yule mtu spirit iliyokuwa inamuendesha ilimweka kwenye mazingira ya hiyo spirit. Naomba nirudie tena. Roho iliyokuwa inamuendesha yule jamaa ilimweka kwenye mazingira ya hiyo roho. Makaburini ni sehemu kwenye mauti. Maanake nguvu za giza zilizokuwa zinatenda naye kazi ni nguvu za giza za mauti. Maanake kama Yesu asingemfungua yule jamaa, yule jamaa alitakiwa kufa. Nguvu za giza zinakupeleka au zinakutengenezea mazingira sehemu ambapo wewe utakuwepo kwenye hayo mazingira. Yaani kama ni mlevi, itakutengenezea mazingira ya kukaa kwa walevi. Kuna kijana mmoja aliokoka, alikuwa anavuta sana bangi. Akasema akiingia mji wowote anajua wapi bangi inauzwa. Yaani akitembea mtaa wa kwanza pili, anajua nyumba hii inauza bangi. Nikamwambia inajua, lazima tunajua, tuna alama zetu za kujua hapa panauzwa nini? Bangi. Ukiwa na spirit ya uzinzi, yaani ukiingia tu hivi kwenye nyumba ya mtu, kama kuna mzinzi mwenzako mnaonana. Yaani kwa ishara tu anakwambia unajiuliza imekuwaje? Wewe mlokole wa watu hujawahi hata kuitwa ps, ps. Imekuwaje? Sikiliza, spirit inamtengenezaga mtu mazingira ya yeye kutumika. Huyu jamaa hakukuwepo sehemu nyingine, alikuwepo wapi? Makaburini. Kwa sababu kulikuwa kuna roho ya mauti inayomfuatilia. Na Yesu anaangalia muda, anasema nisipomfungua sasa hivi huyu jamaa atoboi. Yaani ninapoongea sasa hivi kuna watu tusipoomba leo, tusipowafungua leo, huu mwaka kuna watu watoboi. Yaani ni lazima leo tuombe, na ni lazima nikubandike mkono, ni lazima hilo pepo litoke ili uwe huru kuweza kuendelea mbele. Biblia inasema Yesu alipomwombea yule jamaa akataka kuambatana na Yesu. Yesu akamwambia hapana, rudi kwenu. Na aliporudi alikuwa mhubiri. Biblia inasema hivi, mji wote uliokoka, mji wote ulimjua Yesu kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo kuna roho zinajua wewe ni mtumishi wa Mungu, na hizo roho zimekuvaa ndani yako. Leo tukikufungua, leo Mungu akikufungua kupitia hii ibada, kuna watu wengi sana watakuja katika ufalme wake. Leo ukifunguliwa, kuna watu wengi sana utawaajiri katika kampuni yako. Leo ukifunguliwa, kuna watu wengi sana watapata connection kupitia wewe. Adui anajua nguvu ya Mungu ambayo iko kwako, anajua ushawishi ambao uko kwako, lakini anachokifanya ni kukutengenezea mazingira ya spirit kukukamata. Usiwe punda ambaye uko tayari Yesu kukutumia. Usiwe punda ambaye Yesu atakupanda. Usiwe punda utakayeingia na Yesu kwa kishindo. Anataka uendelee kung'ang'aniwa. Biblia inasema walipomfungua yule punda, waliporudi naye, Yesu akamuona akajawa na furaha. Yesu akamfurahia punda. Hakufurahia waliomtoa punda, alimfurahia punda. Kuna furaha mbinguni ya mtu mmoja akiwa ana ujazo wa nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu anakiona ni chombo ambacho kinaweza kwenda Yerusalemu kwa shangwe. Ni chombo ambacho kinaweza kikarudi kijijini kwao na kuanza kuwavuta wengi kwa Yesu. Ni chombo ambacho kinatumika, nguvu za Mungu zitaanza kudhihirika kwenye maisha ya watu. Ni chombo ambacho Mungu akiona anafungua uchumi wake kwa ajili ya makanisa kujengwa vijijini. Yesu anafurahia kwa punda. Waliorudi kuhubiri akawaambia, hongereni mmeniletea punda. Lakini kuna kitu punda anaanza kufanya. Punda anaanza kutumika kama chombo.
Na umuoni punda akilalamika, umuoni punda akisema sikujui, umuoni punda akisema wewe sio mmiliki wangu. Ghafla status ya punda inabadilika. Alikuwa anamilikiwa na Ashura, sasa hivi anamilikiwa na Jacqueline. Alikuwa anamilikiwa na Yohana, sasa hivi anamilikiwa na Francis. Ninabadilisha status yako katika ulimwengu wa roho. Waliokuwa wanakumiliki ghafla status zao zinabadilika. Hautamilikiwa na mizimu ya kwenu tena, hautamilikiwa na majini ya kwenu tena, hautamilikiwa na nguvu za giza tena, ila ufalme wa Mungu unachukua mamlaka. Utamilikiwa na mtu anaitwa Yesu Kristo. Nguvu zake zitakaa ndani yako, mamlaka yake itakaa ndani yako. Utaanza kwenda sawasawa na mapenzi yake, utaanza kutumika sawasawa na mapenzi yake, utalibeba kusudi lake. Mataifa watakujua umebeba nguvu za Mungu. Mataifa watakufuata kwa sababu ya kitu ambacho umebeba ndani yako. Ingawa ni mdogo, ingawa sio punda, ingawa ni mwanapunda, lakini Yesu akaanza kumtumia. Hebu nifungulie Revelation 3. Revelation 3:8. Ufunuo Yohana 3:8. Na hapo hapo nimekikumbuka kitu. Ufunuo Yohana 3. Ufunuo 3. Ufunuo Yohana 3:8. Nikuonyeshe kitu Mungu amenisemesha. Ufunuo Yohana 3:8. Biblia inasema hivi. Na yajua matendo yako. Tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa una nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Anasema anayajua matendo yako, lakini kuna mlango mkubwa, kuna mlango mkubwa mbele yako Mungu anaenda kuufungua. Na akiufungua yeye hapana anayeweza kufunga. Ni kwa sababu umelitunza neno lake, wala hukulikana jina lake. Sikiliza, leo maombi ya leo, nguvu ya kufungua. Utatembea na nguvu ya Mungu kwa sababu kuna mlango Mungu amekufungulia. Kwa sababu umetoka kwenye hizi nguvu za giza, kuna mlango Mungu anaufungua mbele yako. Usijione una nguvu kidogo. Usijione wewe ni mchanga. Una mamlaka ambayo ukianza kuitumia kuna vitu vitaanza kutokea. Anasema ni kwa sababu hukulikana jina lake, ni kwa sababu ulitenda mapenzi yake. Ingawa ni mdogo, ingawa uko Dodoma, ingawa hujulikani Tanzania, lakini kuna mlango mkubwa Tanzania unaenda kufunguliwa. Lakini kuna mlango mkubwa uko kwa ajili yako. Lakini kuna matendo makubwa Mungu anaenda kukuamini. Kwa maneno yale yale uliokuwa unatamka, baada ya leo utayatamka na vitu vitatokea, kwa sababu Mungu amekuamini. Kama alimwamini punda wa mwaka mmoja, Mungu atakuamini wewe uliyeokoka na kulitunza jina lake. Kama punda anaweza akaaminiwa, wewe ni zaidi ya punda kuaminiwa na Mungu. Biblia inasema wakaanza kupita, yule punda akaanza kupita. Ghafla watu wakaanza kutandika nguo zao. Ghafla watu wakaanza kuweka mashada. Punda hajui kinachotokea, lakini miaka 500 nyuma kuna muujiza ulitendeka. Kuna mfalme aliambiwa aina ya usafiri. Anaheshimika sio punda, anaheshimika ni Yesu aliyembeba punda. Ndugu zangu, Yesu aliyopo ndani yako ataanza kuheshimika. Nguvu za Mungu zilizopo ndani yako zitaanza kufanya kazi. Kuna matokeo yataanza kutokea. Kuna matokeo yataanza kudhihirika. Kuna matokeo yataanza kusema. Kwa sauti hiyo hiyo watu watakuja kwa Kristo. Kwa kazi hiyo hiyo vitu vitaanza kufanyika. Kwa uwezo huo huo Mungu ataanza kuutumia, kwa sababu jina lake umelitunza ndani yako, kwa sababu jina lake umeliachia ndani yako, kwa sababu umemwamini jinsi ulivyo. Kuna vitu Mungu anaanza kusogeza. Ulitembea kidogo kidogo, ghafla utatembea ukiwa na mfalme. Ulikuwa unasema kwa jina la Yesu kwa uoga, sasa hivi utasema kwa jina la Yesu kwa mamlaka. Ulikuwa hauwezi kuweka mikono, sasa utaweka mikono na vitu vitatokea. Ulikuwa unatishwa na nguvu za giza, sasa hautatishwa na nguvu za giza. Ulikuwa unawaogopa wachawi, sasa hautawaogopa wachawi. Ulikuwa unawaogopa wanga, sasa hivi hautawaogopa wanga. Ulikuwa unaogopa majini mahaba, sasa hivi hautaogopa majini mahaba, kwa sababu umembeba Yesu. Yes.
Amembeba Yesu. Kuna mlango punda akafunguliwa. Hai. Ghafla punda akaanza kuogeshwa. Ghafla punda akaanza kuveshwa. Ghafla punda akaanza kupigiwa saluti. Wapendwa, tusitafute matokeo. Tusitafute vitu vya, tusimtafute Mungu mwenye vitu. Tumtafute Mungu, atatupa tu tunavyovitaka. Sio naeleweka. Usiseme naokoka ili nipate nyumba. Usiseme nataka kuokoka ili nijenge. Usiseme namfuata Yesu kwa sababu hivyo ni nyongeza, ni vitu vidogo sana. Kikubwa tamani kufunguliwa kwanza. Yesu ukifunguliwa Yesu atakaa juu yako. Ukikaa juu yako, watu wataleta vitu kwako kwa sababu umempanda Yesu. Sikiliza, watu waliweka nguo, sio Yesu alikanyaga nguo, ila ni punda alikanyaga nguo. Watu waliweka mashada, sio Yesu alikanyaga mashada. Ingawa walileta kwa ajili ya Yesu, lakini ni punda aliyekanyaga mashada. Sikiliza, watu wataleta utajiri unaotafuta. Watu wataleta vitu unavyovitaka. Usiseme ni vya kwangu, ni vya Yesu uliyembeba ndani yako. Nayajua matendo yako. Ingawa una nguvu kidogo, lakini kuna mlango mkubwa nimeufungua kwa ajili yako. Kuna mlango mkubwa umefunguliwa kwa ajili yako. Kuna mlango mkubwa umefunguliwa kwa ajili yako. Kuna mlango mkubwa. Funika macho yako. Kuna mlango mkubwa umefunguliwa kwa ajili yako. Kuna mlango mkubwa umefunguliwa kwa ajili yako. Amin, nawaambia yote mtakayofunga duniani na mbinguni amefungwa, na yoyote mtakayofungua duniani na mbinguni amefunguliwa. Shetarabasi. Oza praseketele shetea. Breto bakada ya mandele mesipra duse kia manda. Pakodeze ketere bekisho toya. Aya bakadi baduja taya mandele masitarabasetea. Ketebra nukadaya soterebisa. Medebrana ya mandele shia pasoka taya bakosa. Esha dibradi kadaya manda. Lebra mama mama sotere kesea. Zeke sheketeko dizaradaya bakanda. Aya bakayosa taya seketera bakasha daya. Imandilimaya masuba diabakaza. Aye baba baba kanda ya bakosha da. Zebra seketetetosa. Wanaotakiwa kufunguliwa leo, wanaotakiwa kutoka leo, wanaotakiwa kusogea leo, wanaotakiwa kuachiliwa na wale wanaosema ni wenyewe leo. Hizi nguvu za Mungu ninazialika kwenye hivyo vitu. Ninazialika kwenye hivyo vitu. Wanaotakiwa kufunguliwa kwenye huo uchumi, wanaotakiwa kufunguliwa, wanaotakiwa kufunguliwa kwa kusudi la Mungu ambalo liko mbele yao, kwa kusudi la Mungu ambalo anataka kulikusudia, wanaotakiwa kufunguliwa, wanaotakiwa kuachiliwa, wanaotakiwa kuachiliwa. Mesha taya manda ya manda ya mama mama mama. I feel the anointing. I feel this anointing. I feel this anointing. Iko kiti kitakuwa kinawaka ndani yako. Iko kiti kitakuwa kinawaka ndani yako. Ni kwa sababu yule aliyemshikilia huyo punda, kuna vitu vinaachilia, kuna minyororo inaachilia, kuna kamba zinaachilia, kuna mapepo yanaachilia, kuna nguvu za giza zinaachilia, kuna mizimu ya kwenu iliyosema hatuwezi kumwachia, hatuwezi kumwachia, hatuwezi kumwachia. Nipo hapa kukufungua. Mimi ndio wale waliotumwa na Baba. Mimi ndio yule niliyepewa mamlaka ya kufungua, ya kufungua, ya kusemesha vitu vitokee. Ibakata ya ibakata ya ya. Utausikia kama moto, utausikia kama moto, utausikia kama moto, utausikia kama moto. Hautaweza kukaa kwenye iko kitu.
Akifunguliwa kwenye kazi, kuna vitu kwake vitasogea. Akifunguliwa uchumi, kuna sehemu atajenga nyumba za Bwana. Akifunguliwa ufahamu, kuna sehemu atakimbia. Wamekushikilia hapo ili Yesu asiweze kukutumia, lakini nina neno juu yako, nina neno juu yako, kwa sababu umempenda Mungu, kwa sababu umempenda Mungu, hii nguvu inaingia ndani yako. Eneneneshete, eneneneshete. Ile mamlaka ya kimungu ianze kufungua yale matumbo yaliyowabeba akina Samuel, yale matumbo yaliyozuiliwa na mizimu ya kwenu, yale matumbo yaliyozuiliwa na nguvu za giza za kwenu. Ninaachilia moto kwenye hayo matumbo, ninaachilia moto kwenye hayo matumbo. Sata esata esata, walioziba kizazi, walioziba mirija, walioziba usiweze kusikia chochote, waliocheza na mume wako asiwe na huo uwezo, asiwe na mapenzi na wewe. Ninaachilia hii nguvu, unafunguliwa wewe na yeye anafunguliwa. Mesa esa, mesa esa, shata shata shata. I feel this anointing. I feel this anointing. I feel this anointing. Mesa te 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 te. Ninaachilia moto na ukate hizo kamba. Ninaachilia moto na ukate hizo kamba. Ninaachilia moto na ukate hizo kamba. Kila nguvu ya giza iliyopo hapa, hizo kamba zinakatika. Hizo kamba zinakatika. Hizo kamba zinakatika. Sheta sheta. Kuna muda wa kubembeleza na kuna muda wa kuamuru. Leo sibembelezi hizo nguvu za giza. Leo ninaamuru. Nina haja na huyu punda. Nina haja na huyu punda. Nina haja na huyo mtoto. Nina haja na hilo tumbo. Nina haja hiyo mirija iachie. Hiyo mirija iachie. Hizo homoni ziachie. Hizo homoni ziachie. Umekula vya kutosha. Umekula vya kutosha. Asaidiwe huyo mtoto asije kamwangusha. Ara pa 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 pa. Kese te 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 te. Na kuomba mama mchungaji. Meseketa ya masetaya. Arabababababaya. Ekeseketea. Kuna kama upanga unapita. Kuna kama upanga unapita. Kuna kama upanga unapita. Utasikia kama unakatika. Utasikia kama unachanwa. Utasikia kama kuna katika. Kuna aina ya kamba zinaachia kwenye matumbo ya wamama. Utasikia kama unafanyiwa operation. Kuna kama kisu kinapita. Ni kwa sababu Mungu ana haja na hilo tumbo. Mungu ana haja na hilo tumbo. Mungu ana haja na hilo tumbo. Mesaka, mesaka. Oda ya deseta. Meseka ya dadadadaya. Kuna watu watoto wenu wamekamatwa. Kuna watu watoto wenu wameshikiliwa. Leo ni muda wa kuachiliwa. Leo ni muda wa kuachiliwa. Ninatamka hili neno liachie watoto. Ninatamka hili neno liachie watoto. Ninatamka hili neno, wanaachiliwa. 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 Aliyekuwa na mtoto hapa na nisikia, wanaachiliwa watoto. Wanaachiliwa watoto. Mungu anahaja nao. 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 Malaika pita, malaika pita. Nichomolea watoto, nichomolea wazazi, nichomolea ndugu. Wanatoka, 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 wanatoka. Mese te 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 te. Mese te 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 te.
Radabadabadabashakataya mandelebodabada.
Para ta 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 ta.
Radabazekete brekedeko dabradabadada. Erato konda makandaria. Hao watoto wanaachiliwa, hao watoto wanaachiliwa. Huo uzao Bwana anaja nao, Bwana anaja nao, Bwana anaja nao. Ni makuhani hao, ni makuhani hao. Hawataweza kuzuia, hawataweza kuzuia huo uzao, hawataweza kuzuia uzao, hawataweza. Hao watoto wanaachiliwa, hao watoto wanaachiliwa, hao watoto wanaachiliwa, hao watoto wanaachiliwa. Kila tumbo lililofungwa, kila tumbo lililofungwa, kila tumbo lililofungwa, hao watoto wa kiume, Hawa watoto wa kike, hawa watoto wa kike, hawa watoto wa kike, ninawaita, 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 ninawaita. Watoto mapacha, watoto mapacha, watoto mapacha, watoto mapacha, dabo dabo, dabo dabo, ninawaita, ninawaita, ninawaita. Bwana anaaja nao, Bwana anaaja nao. Hawa watoto wanakuja, hawa watoto wanaachiliwa, wanaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaingia, wanaingia mwilini. Ripa shakadia, ripa shakadia, ripa shakadia, ripa shakadia, ripa shakadia, ripa kanda mania, arato koria, arato koria, ayamakaramanda basonta epia ndelebokonda. Kuna watoto tayari wameshaachiwa, lakini wamefungwa, wamefungwa. Ila we mzazi uko hapa, ila we mzazi uko hapa, watoto wako wanafunguliwa kwa sababu wewe uko hapa. Uzao wako unafunguliwa kwa sababu wewe uko hapa. Uzao wako unafunguliwa kwa sababu wewe uko hapa. Riba kanda radabaria eyakatamakanda Brashia ndaya, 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 eria makonda. Watoto, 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 watoto waliopo kwenye hizo madhabahu wanakuja kwenye madhabahu ya Bwana, wanakuja kwenye madhabahu ya Bwana, wanakuja kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana anaacha nao, Bwana anaacha nao, Bwana anaacha nao. Ria makanda basia, ria makanda bashikiria, pritekota bakanda, makaria manea. Hiyo kazi inafunguliwa, hiyo nafasi ni ya kwako, hiyo nafasi inakuja kwenye madhabahu, inakuja kwenye madhabahu, inakuja kwenye madhabahu, inapokelewa hiyo kazi. Hakuna kizuizi, hakuna kizuizi, hakuna kizuizi, hakuna kizuizi. Hiyo kazi inakuja, hiyo kazi inakuja, hiyo nafasi uliyosubiria muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, hiyo nafasi, hiyo nafasi. Randa bakora, randa bakora, eradobosakadia makaramania, ripashekadia mandora, eyekeredebosiandarabadia, abakonda manda, ebashakadia mandebokonda, obia makonda. Popote jina lako lilipofichwa, popote jina lako lilipofichwa, linatoka huko, linatoka huko. Popote jina lako lilipowekewa giza, lilipowekewa giza, ukaonekane, ukaonekane. Hilo jina ninaliita, hilo jina ninaliita, hilo jina ninaliita, hilo jina ninaliita. Hapa madhabahuni, hapa madhabahuni, ni madhabahu kwa madhabahu, ni madhabahu kwa madhabahu, ni madhabahu kwa madhabahu, ni madhabahu kwa madhabahu. Hilo jina lililochimbiwa huko kwenye hizo madhabahu za kwenu, oh prataya, oh prataya, ni madhabahu kwa madhabahu. Ratokonda manda ekaranda basekeria mandola epia tototokota. Hayo majina yaliyofungwa kwenye miti, hayo majina yaliyofungwa kwenye miti, ndani ya miti inapasuka, ya miti inapasuka. Jina lako linatoka, jina lako linatoka, jina lako linavotoka na uchumi wako unatoka. Rabadabadabaha, jina lako linapotoka na uchumi Badabashaka Brinderebosiania Arato kondamania Prishekedebokonda Ebanda bada bada bada. Wapo hapa wanaofunguliwa kwenye ndoa. Mwaka huu unaingia kwenye nafasi yako ya ndoa. Mwaka huu unaingia kwenye nafasi yako ya ndoa. Bwana ana haja na ndoa yako. Bwana ana haja na ndoa yako. Bwana ana haja na ndoa yako. Randa basekeria Prishanda koda bada bada Okoroto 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 okoroto. Dimandi kwenye ulimwengu wa roho, dimandi unachokitaka, tamka unachokitaka, usinyamaze kimya. Tamka kwenye ulimwengu wa roho hicho ambacho unakitaka. Prishia ndaradabakonda branda korodoboshia nderebosa brinde korana bana bana eprianderekoda erada bada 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 bada. Hizo ndoa za agano, hizo ndoa za agano, hizo ndoa za agano, hizo ndoa za agano zinakuja hapa madhabahuni, zinakuja hapa madhabahuni, zinakuja hapa madhabahuni. Hizo ndoa za agano ambapo wewe na yeye mnamwakilisha Yesu, mnamwakilisha ufalme. Ranosha karabadabada eparanda basekeria mandea prinde konda. Press your demand, press your demand, press your demand. Mbingu ziko wazi, tamka neno, tamka neno. Mbingu ziko wazi, tamka neno, tamka neno. Mbingu ziko wazi, tamka neno, tamka neno, tamka neno. Tengeneza vya kwako, tengeneza vya kwako. Ripa shaka ra da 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 da. Eyaranda manda randa da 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 da. Eyaranda manda manda manda. Eyakarada bada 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 bada. Pria rio sonda, pria rio sonda, pria ndio ndo korono boshikiria mandaya arato korono bosonda. Wale watumishi ambao wamefungwa, wale watumishi ambao wamefungwa, Bwana anaacha na wewe, Bwana anaacha na wewe. Unatoka huko, unatoka huko kutumikia shauri la Bwana, unatoka huko kutumikia shauri la Bwana. Radabashekereboshanda brindere korabadabasia nderebosia arato konda masekeria brikereboshanda rebosia randa bakora. Unatoka huko, unatoka. Omba, omba, press your demand. Usishangae mwingine, usishangae mwingine. Wewe omba, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi. Fanya mabadiliko kwenye uchumi wako, fanya mabadiliko kwenye uchumi wako, fanya mabadiliko kwenye uchumi wako. Rato korodoboshandarabadia erato konda manda basanda. Fanya mabadiliko kwenye uchumi wako, fanya mabadiliko kwenye uchumi wako, fanya mabadiliko. Randa bashekerebo shandarabadia.
Shakatarabashekalabayande. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rabo shaka ya pakarama derebo shaka rabadia. Hizo nguvu zinaachia katika jina la Yesu. Huo moto unapita, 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 moto unapita. Roho Mtakatifu anapita kwa moto. Roho wa Mungu anapita kwa moto. Roho wa Mungu anapita kwa moto. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unaongezeka, huo moto unaongezeka, huo moto unaongezeka. Moto mara 7, moto mara 14, moto mara 21. Huo moto unaongezeka, huo moto unaongezeka. Hizo nguvu zinaachia, hizo nguvu zinaachia, hizo nguvu zinaachia, hizo nguvu zinaachia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rabo shaka ya manda, raba shaka ya manda, rapo shaka ya manda rebedia, ikaparaba setelebeti, ikaparaba saka ya manda, robo shaka ya manda Bedusa ikaparaba ya katara manderebedebosha ekaparaba ya kataya mande erabasuka ya manderebedia ikaparaba sutarabayanta raposakarabarebaza ikaparaba shakarabarebaza. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Maana imeandikwa ya kwamba Mungu wetu ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao. Huo moto unapita, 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 huo moto unapita. Watu wanafunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huo moto unapita, huo moto unapita. Achia kila nguvu ya giza, achia roho za giza, achia mapepo yote, achia kila nguvu ya giza, achia majini, achia mashetani, achia roho za giza, achia kila roho mbaya za ibilisi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatesa kwa moto, ninawaunguza na moto, ninawatesa na moto, ninawaunguza na moto, ninawatesa na moto, ninawaunguza na moto. Tunawatesa na moto, tunawaunguza, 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 tunawaunguza kila roho iliyokamata nafsi zetu, kila roho iliyokamata fahamu zetu, kila roho iliyokamata huo moyo, huo utumishi uliokamatwa na hizo nguvu za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia. Mwacha mtumikie Mungu, mwacha mtumishi wa Mungu, mwacha mtumikie Mungu. Achia, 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 achia. By fire, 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 by fire. Leo unatuachia, leo unaachia, shetani unaachia, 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 unaachia. Fire, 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 fire. Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Eshaka ya mandereba serebedia karabasaka ya manderebosa. Ninaponda kila mamlaka za giza, ninaponda kila nguvu ya giza, ninaponda roho za majini, naponda roho za mashetani, naponda roho za mapepo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, umetupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui shetani, na kanyaga nyoka na nge wote waliofunga utumishi wetu katika jina la Yesu Kristo. Na kanyaga roho za mizimu, na kanyaga roho za mashetani, roho za ibilisi, roho za familia, roho za ukoo, roho za kila namna katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa upako wa Roho Mtakatifu, kwa upako wa Roho Mtakatifu, rakapaya kataramanderebedia, pondwa katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana Bwana imeandikwa Zaburi ya 60 mstari wa 12, maandiko yanasema ya kwamba kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, wakanyage, kanyaga watesi wote, kanyaga huyo pepo, kanyaga huyo mwanga, kanyaga huyo pepo, kanyaga huyo jini aliyekaa nyuma ya maisha yake, aliyekaa kwenye mgongo wake, aliyekaa kwenye kifua chake, aliyekaa kwenye mikono yake, anayezuia nyota yake, anayezuia nafsi yake ili asimtumikie Mungu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Rapasaka yakata manda raposokoto makataya rabakatanda raposiarabadia ikaparabaseterebedia. Huo moto unaongezeka. Raposikaribadia, huo moto unaongezeka.
Ramasaka ya manda, rabasaka ya manda, rabasaka ya manda, rabasaka ya manda, apakata ramando robosia rabadia, ekaparabarebosa, ikaparabaseterebedia, karabosia rabadiate, rabashanda ya manda. Iko kifungo kinapasuliwa katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa ya kwamba katika Isaya sura ya 10 na ule mstari wa 27, maandiko yanasema ya kwamba mzigo wako utaondoka begani mwako na hiyo nira itavunjwa shingoni mwako kwa ajili ya kutiwa mafuta. Barabasuta ya mande rebeti akopla kateska rabati Isaya bayante rebedusa rapasika rabarebasa ikaparabayande rebedusa. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Achia, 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 achia. Lazima uachie, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Kristo Yesu. Kila kifungo kinakatika, kifungo kinapasuliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila kifungo cha kichawi, kifungo cha kwenye madhabahu za familia, katika jina la Yesu Kristo, iko kifungo kipasuke, pasuka, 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 manda, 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 pasuka, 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 rapo saka ya manda, pasuka, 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 hilo jeneza inapasuka. Rapo soko yo mande rebekata la mande raka parakata manda roko porobo saka rabadi emparabasete rebedusa omba ratosko paragidaya paramandes ekatarabaye barebodia ikaparamande rebedia. Omba mtu wa Mungu, usikae kimya. Emandorobo siarabayanta, najifungua katika jina la Yesu Kristo. Raposiarabakatalamanda, kila mnyororo katike, kila kamba katike katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kamba katike, huo mnyororo katike, mnyororo wa ukoo katike. Raposaka ya mande rebedia ikaparabayanda rabarebasa, kila mnyororo katike, katika kila mnyororo, kila kamba katike, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo. Inaachilia moto pande zote katika jina la Yesu Kristo. Moto kwenye miti mikubwa, moto kwenye njia panda katika jina la Yesu Kristo. Moto kila eneo, moto kila eneo, moto kila eneo, moto kila eneo, moto kila eneo. Ripo shaka ya mande rebedusa ikaparaba yanda rabarebasa ikaparamande rebosea rabayata rabakaparabarebasa rebedia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba wewe lungu langu na silaha zangu za vita, kwenda ponda ponda na yapandaye katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaponda kila mamlaka, tunaponda kila nguvu ya giza, tunaponda roho za ibilisi, tunaponda roho za mapepo katika jina la Yesu Kristo. Paramando robo siarabakatarabadia, pondwa kwa jina la Yesu Kristo, pondwa katika jina la Yesu, pondwa kwa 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 jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa moto, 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 achia kwa moto. Ratosko paragida, achia kwa moto, achia kwa moto, achia kwa moto. Loose by fire, loose by fire, loose by fire, loose by fire. Achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huo moto unaendelea kupita katika jina la Yesu Kristo. Karabosiarabayanderebedia, imeandikwa kwamba na Mungu ni upanga ukatao kweli, nakata kila kamba, nakata kila mnyororo, nakata kila kamba, nakata kila mnyororo, nakata kila kamba, nakata kila mnyororo, nakata kila kamba, nakata kila mnyororo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, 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 moto, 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 rapo shaka ya mande, achia, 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 rabo shaka ya raba ya nderebedi, ikapa raba ya nderabati, rabo shaka ya manderebeti, rabo shara bakata na mande, rabo shaka ya badia, ikapa raba ya nderebedusa, karamanda rabayanda, ramo shara bakata rabarebasa, ikata rabarebosu rabadia. Achia hatua za utumishi katika jina la Yesu Kristo. Achia hizo hatua zetu katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa ya kwamba hatua za mwenye haki zaimarishwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, hizo hatua ambazo zimekamatwa ziachiliwe katika jina la Yesu. Hizo hatua ziachiliwe, hizo hatua ziachiliwe, hizo hatua ziachiliwe, hizo hatua ziachiliwe, hizo hatua ziachiliwe katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Na Mungu umesema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwangazo wa njia zetu katika jina la Yesu Kristo. Kila hatua iliyopigishwa giza, hilo giza liondoke kwenye hatua, hilo giza liondoke kwenye hatua, hilo giza liondoke kwenye hatua, hilo giza liondoke kwenye hatua katika jina la Yesu Kristo.
Simama juu na sadaka yako.